Mr. Speaker, kwa majina naitwa Madam Boss na mimi ni one term hadi kwa kitanda. Kwanza nikisonga nataka kuongelelea huyu Karen Nyamu. Madam, hakuna vile unaweza beba watu wako upeleke kwa hoteli ya mtu ukule deni. Wewe ukikulwa deni utasikia aje? Saa hizi huyu kijana amefunga kazi yake kwa sababu ni kazi yenye alifungua na bado hata hajashika moto. Na wewe unabeba watu wako wanaenda wanakula, alafu akishakula wewe unanyanduana na watu wako mkienda.
Fikra ya Mamayo ni kukulana.
Madam Karen Nyamu, jibebe, lipa Kamau pesa yake.
Point of order, Speaker.
Saa hizi amefunga kazi yake.
Point of order, Speaker.
Point of order, Speaker.
Speaker, point of order, Mr. Speaker, may I know?
Exactly.
Mr.
Just
Speaker,
Yes.
exploitation, Mr. Speaker.
this must be content creating, not objecting the government.
To follow sweet
Because we notice Nyamu in his personal affairs. Mr.
Mr. Speaker, lazima kila mtu aheshimu kazi ya mwenzake.
Speaker, Mr. Speaker.
Mambo ya kunyanduana ndio tunakataa.
Madam Senator, heshimu biashara ya mwenzako, lipa mwenzako deni yake.
That is good. Good hivyo.
Umebeba watu wamekula deni, saa hii kijana analia hapa, biashara yake imefilisika na ako na shida.
Hiyo ni sawa.
Lipa deni ya wenyewe.
Good.
Nikitoka hapo, nataka kupongeza Mheshimiwa Babu Owino, nataka kupongeza James Orengo, nataka kupongeza Sifuna na timu yote Linda Mwananchi, Linda Mwananchi yenye imetusaidia kutoa kijana wetu Kidero Jasuba ndani leo.
Hiyo iko sawa.
Mr. James Orengo, thank you so much. Babu Owino, handsome man, home and away. Umepiga kizungu kubwa kotini hadi pesa ikawekwa chini na ikakuwa pesa kidogo na ukalipa very fast. Thank you so much, Babu Owino. Na tunataka kukuambia hivi, kwa ile kazi mzuri yenye unafanya na ile jina yenye umejijengea, wallahi wewe ndio coming governor 2027 Nairobi bila kupinga. Nikitaka kuongelea mambo ya Ebola, tafadhali our government, Mr. William Samoei Ruto, hii Kenya yetu imekuwa kama dumping site. Watu wanatoka huko nje wanaingia kama choo. Tafadhali tunataka boundaries hapa Kenya. Hakuna vile watu wanatoka na maugonjwa huko nje wakiingia hapa Kenya kutuletea, alafu akishaleta sisi wenyewe hatuna hela ya kujitibu. Unapata watu watakufa hapa vile walikufa last na corona. Mr. William Samoei Ruto, tunakuomba hivi, tuwekee security hii Kenya, watu wache kuingia Kenya hapa Kenya kana kwamba wanaingia kwa choo. Wacha wazungu wakae huko na hizo maebola zao. Tumechoka na maugonjwa fani fani. Ukimwi inatumaliza, kansa inatumaliza, sasa inatuletea Ebola. Unataka tukimbilie wapi? So Mr. President, we need tight security here in Kenya. Asante sana.
Speaker.